Hii ni meza ya magazeti. Uchambuzi magazetini ndani ya Manara TV.
Na mtazamaji wa Manara TV, karibu hapa katika meza ya magazeti, ikiwa leo ni siku ya Jumatano Agasti 2, sisi tumeamka salama kabisa. Jina langu ni David Felician D7 mzee wa Zengwe, na ndugu zangu hapa katika meza ya magazeti nao wako salama kama mimi. Ali Upuju, mambo vipi ndugu yangu?
Miamo Ali Upuyu, Agasti mpya kabisa hii.
Kwema kabisa.
Tarehe 2 leo tunakutana.
Betha Mswaga kwenye upande wa michezo, si ndio?
Kigoli.
Lakini pale ninaye Mkunga Abduli Mkenge, Abdullah Mshindo Mkenge kwenye passport, Abdullah kwenye passport, Mshindo Mkenge, mkunga huyo.
Niko fresh kabisa.
Lakini pale ninaye Leila
Merei.
Merai.
Msudani wa kuchonga.
Merai.
Hivi wa Sudan, ngoja.
Hawezi David akisema Leila hawezi kumalizia Melei.
Merei inanishinda.
Anaweza kadondosha meno hapo.
Atazugazuga.
Kweli kabisa.
Hivi nini ulitaka kusema nini?
Hivi ndugu zako wa Sudani bado wapo hapa Muhimbili pale.
Bado wapo. Bado wapo.
Idadi imepungua wagonjwa kwenda pale.
Na hao ni sehemu ya wale waliofeli mtihani au
Hapana.
Basi karibu hapa na ninayo magazeti matatu, gazeti la Nipashe, Habari Leo, gwiji la habari, lakini pale ninayo Mwananchi. Sasa kwa kwanza nianze na Mwanga wa Jamii Nipashe. Anasema waliopandikizwa uume wakiri heshima imerudi.
Naam.
Hospitali ya Tamba kupata
suluhisho.
Suluhisho.
suluhisho tatizo la nguvu za kiume.
Kwanza kabisa hao ndo Nipashe ambao mimi nawajua.
Ndio.
Unajua Nipashe hapa kati hapa walikuwa wanatupa habari ambazo zimepoa poa yani.
Kama uelewi.
Lakini leo ndo amekuja katika uhalisia ule Nipashe mwanga wa jamii ambao
Mwanga wa jamii.
Yaani leo kafurahi kweli.
sisi tunaujua sana sana.
Yani wamekupa mwanga.
Mwanga wa Jamii.
Leila, labda nikwambie kitu mdogo wangu, wewe hujui tu. Miongoni mwa athari ambazo wanaume wanakutana nazo basi ni nguvu za kiume. Nakwambia. Na ndio maana kwa nafikiri David, kwa nini watu ujue hii dona hii inaongeza nguvu za kiume, watu wanakimbilia.
Kwenye dona.
Chochote
Yaani
Supu ya mchuzi wa pweza.
kikielezwa ni dawa.
ukitaka biashara yako uifanye vizuri, ipige linki inaongeza nguvu za kiume.
Hii miogo hii.
Inaongeza nguvu za kiume.
Au mchuzi wa pweza balaa.
Kwa watu hawahangaiki kuongeza akili, sijui
Kaka, kila kitu, kila
Watu hawapumziki.
kuongeza afya.
Sasa ngoja mimi nikujazie kidogo Mkenge. Utaendelea. Sababu hii iko katika ukurasa wa 15. Anasema mambo ni mazuri sana kwa sababu tuliwapa masharti ya wakae wiki 6 ndipo waanze kujaribu mitambo. Sikia balaa hiyo. Wamepewa wiki 6 baada ya kupandikizwa, kwa wakapewa wiki
Yani hiyo ni katika angalizo.
Wanarikava.
6.
Wiki 6.
Alafu baadaye waje wajaribu mitambo Mkenge.
Una test mitambo. Kazi kazi.
Kazi ipo. Anasema sisi na hospitali zingine zitatoka kwa kuwa uhitaji ni mkubwa, yani watu bado wana uhitaji wa kuongeza uume.
Kaka, tuongee ukweli, mimi wewe na upujisi wanaume. Wanaume katika kitengo hiko tumekwama.
Ukwamaje?
Alafu ngoja nikwambie kitu kimoja Mkenge. Kwani wakina dada wenyewe wanatuzungumziaje? Hapa tuwasikize wakina Leila. Leila kwa mfano ukutana na mwanaume ambaye hana nguvu za kiume. Labda pengine unamchukuliaje au unamzungumzia au unamsaidia?
Au unamsaidiaje?
Hilo of course ni ugonjwa kama ulivyokuwa ugonjwa mwingine, ni tatizo. Ndio maana hata sisi kwa mfano nikirudi katika dini ya Kiislamu, ukuta mwanaume yuko hawezi kukuhudumia kimwili, maana yake kwamba inaweza kuwa sababu ya hata hayo mahusiano kuvunjika.
Unasema?
Yaani katika dini ya Kiislamu kama
Haya sasa tusiingie kwenye dini. Kwa mfano wewe sasa umekutana naye huyo ambaye hana nguvu.
sasa mimi si ni Muislamu.
Unakula mtaa au unapambana?
Unakula mtaa au wewe unamsaidia?
Sasa si ndo kama hivi kuna solutions za kufanya, kuna namna ya kutatua.
Hebu tuashumu hiyo solution ya ipo.
Itabidi tu
Yaani unakula mtaa unapambana.
Betha Mswaga kwa mfano imekukuta kwa upande wako.
pambanaje.
Pambanaje unakula mtaa?
Kiukweli
Bwana huyu bwana hana nguvu, ukagundua.
Felicia, ngoja nikwambie kitu.
Leila bwana kaniambia anakula mtaa bwana.
Felicia, ngoja nikwambie kitu. Hilo ni tatizo. Na tatizo hilo halitibiki, yani leo kesho umepona.
Hilo ni tatizo kama ugonjwa.
Mimi ni binadamu. Mimi ni binadamu.
Unataka kuongea nini?
Ndio.
Unataka kusema
Kwa
Anakula mtaa
nini?
hiyo mimi
huyo.
Anataka kusema nini?
kwa upande wangu, mimi nitakula tu mtaa.
Kwa hiyo hutoi msaada wowote.
Hakuna mwana.
Sawa, nipitie pitie habari nyingine, nasema Chadema watosa tena mkutano wa msajili wa vyama. Habari nyingine nasema Mpango aonya lugha chafu dhidi ya Samia. Panya Road wadaiwa kuua Mwitu kidato cha 4 kikatili. Habari ya kusikitisha kidogo hii, lakini niweke kando gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii na kwenye ubora wake.
Nipashe katika ubora wake leo.
Habari kubwa kabisa, habari Mkenge imemfurahisha sana hii, upandikizaji wa uume.
Yaani inamfurahisha kweli.
Basi habari nyingine anasema kwenye gazeti la Habari Leo, gwiji la habari anasema Dr. Mpango atoa mwelekeo kilimo, ataka kuharakishwa mchakato mfuko wa maendeleo ya kilimo. Habari nyingine anasema wapinzani wakemea matusi kwenye mikutano. Habari nyingine anasema atuhumiwa kutukana viongozi mitandaoni anaswa.
Bwana mdogo
Yaani kuna mwamba, yani yeye ametengeneza mitandao.
Bwana we.
Kwa mfano ana Instagram, ana Facebook, ana Twitter. Yaani yeye kazi yake moja tu, anatukana viongozi.
Sasa huyo kalitengeneza kivideo cha TikTok.
Sasa amenaswa. Akawa anafanyaje?
TikTok anatukana na viongozi tena wakubwa kabisa wa serikali.
Hivi ana ujasiri unatoka wapi?
Alafu ni kijana mdogo. Mimi nasikitika sana.
ana miaka 18 maskini ya Mungu.
Yeye miaka 18.
18 tu. Hivi ujasiri unatoka wapi?
Nasikitika na kwenda kumaliza maisha yake sehemu ambayo sio sahihi.
Amepata kifungo cha miaka mingapi?
Lakini vijana ni sehemu sahihi kwake.
Ile ni sehemu sahihi. Kwa mtu ambaye kwake. Ile ni sehemu sahihi kwa mtu ambaye anayefanya matukio kama hayo ya udhalilishaji kwa viongozi wa serikali.
Kama mtuhumiwa.
Na hata isiwe viongozi wa serikali, hata kwa mtu unaweza kukuta Leila, kuna watu binafsi tu, mtu anachukua na kutukana tu from nowhere, umeelewa? Kwa hiyo kwake yeye ni sehemu sahihi.
Kwa mfano
Yaani ile ni sehemu sahihi kwa watu ambao wanaofanya vitu ambavyo viko
Na kingine
Ili wakanyooke.
illegal.
na kile tunasema mwana kuyataka, mwana kuyapata.
Mwana kuyapata.
Wanapata.
Umeelewa? Sasa ameyapata, ayafanyaje?
anabidi
Ayatumie.
Na mtu mpaka unafika kiasi hicho, maanake kwamba yani ushazoea kutokuheshimu watu.
awatie.
Unakuta mtoto kama huyo ama kijana kama huyo, kuanzia wazazi wake, watu wanaokaa nao karibu. Unajua tabia ukijizoesha unaona ya kawaida.
Malezi, malezi.
Wewe hapa David, useme labda hata tu manager wako umtukane uwezi.
Yaani mimi sisubutu. Wala siwezi.
Hata yani mzazi wako au mtu yoyote mtu mzima huwezi kumtukana.
Ile unapataje nguvu ya kufanya hivyo?
Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo mtu ameshazoea.
Inakuwa ni ngumu. Ni mtindio wa ubongo. Sawa, naweka kando gazeti la Habari Leo. Gwiji la habari, na nikamate gazeti la Mwananchi anasema kizungumkuti. Watoto 11 kuzama ziwa. Kizungumkuti.
Hii ni habari ile ambayo kuwa
Ajali, ajali.
Juzi
imetokea juzi, ambapo jana vile vile tuliweza kuisoma katika Ziwa Victoria.
Juzi. Ndio.
watu wametoka kwenye ibada.
Wanatoka katika ibada ile mitumbi miwili ambayo ilikuwa mmoja umeweza kuzama, umeelewa? Kwa hiyo bado zoezi la uokoaji linaendelea katika Ziwa Victoria, na inavyoonekana mpaka sasa hivi watoto 11 wameweza kuokolewa.
Kuokolewa lakini wakiwa wameshafariki.
Wameweza kupoteza maisha. Kwa hiyo ni hali ambayo ni habari ya kusikitisha kidogo ya msiba.
Nasikitisha.
Na watazikwa na serikali. Mkuu wa mkoa atafanya mazishi yao.
Okay.
Ni habari ya kusikitisha.
Imeshatoka rasmi.
Ya, tunawapa pole.
Mkuu wa mkoa wa Mwanza atakuwa ni ndugu yetu
No, no. Mara.
Ni Mara, Ziwa
Mara
Ni mara hii.
Victoria pale ni Mara.
Saidi.
Sawa.
Mheshimiwa Saidi.
Wapumziki kwa amani.
Amani.
kabisa.
Sawa, habari nyingine nasema baraza la koleza mjadala viongozi wa dini wanasiasa. Habari nyingine nasema dola yatajwa kushuka kwa sarafu za EAC. CRDB yanyakua tuzo 4. Vibaka mbwa kali waua majeruhi da. Hiyo wamerudi tena vibaka.
Mapanyarodi.
Panyarodi wamerudi. Hii ndio imetokea Buguruni.
Juzi si Buguruni kule kuna kijana ambaye anatuhumiwa kuwa ni panyarodi, aliuawa.
Okay.
Kuuawa alivyozikwa, baada ya kuzikwa ile wanaenda kumzika wale watu sasa, wafanya biashara, wananchi wanaokaa pale, si ndio wazikaji wenyewe, wakawa sasa na kundi lake wakawavamia watu.
Vijana
Kuna mtu amepoteza maisha.
kwenye kuvamiwa. Na wale jamaa bwana, wale jamaa wamekuwa kama tamaduni zao.
Wengine wamejeruhiwa kama 7 hivi.
Yaani unapokuwa umemuua mwenzao, wanajikusanya, wanapigana simu.
Wanalipiza kisasi.
Kwenye kuzika, kwanza kwenye kuzika tu ule mwili unavyopeleka makaburini, mkenge wewe unasema ukae pembeni. Anapelekwa kama mbwa fulani au dudu fulani. Yaani fujo, bange zinavutwa wazi wazi. Unasema kwamba sio watu.
Ukiwaona walikusanyika hivi yani kama watu tu wa kawaida, kumbe kwenye viuno vyao huku kwenye nani wana mapanga wameyaficha,
Wana mapanga, wanakuwa wana mapanga na visu, wana viwembe,
Kwenye viuno vyao wameweka nini?
Wameweka mapanga na manani mavisu.
masime
Sawa.
kwenye viuno.
Shasha.
Nimalizie habari nyingine nasema Profesa Kitila na mkakati kuinua uwekezaji nchini.
Inasikitisha.
Wawakili Madeleka nyimwa dhamana, mawakili kupinga. Wakili Madeleka nyimwa dhamana, mawakili kupinga. Niweke kando gazeti la Mwananchi kwa kumalizia hapo.
Nimkaribishe ndugu yangu Betha Mswaga Kigoli, binti Kigoli kwenye michezo. Una nini?
Asante sana David Felician D7 mzee wa Zengwe, kijiti nimekipokea vyema kabisa.
Asante kwa kupokea kijiti changu. Karibu sana kwenye michezo.
Sawa. Kwa upande wa michezo kama kawaida.
Bwana Betha, msubiri bwana. Mimi bwana ni uwaga sana kusema kijiti umekipokea.
Yaani kutoka huku inaenda
Kutoka huku
Kijiti nimekipokea.
Yaani kama msukani alishikilia David, sasa umekuja kwangu.
Msukani
Wewe umepokea usukani sasa. Sawa.
Haya, tuendeshe mama, tuendeshe mama.
Karibu.
Sawa, kwa upande wa michezo kama kawaida yangu nina magazeti mawili, Champion pamoja na gazeti Mwana Sport, kata kiu ya michezo na burudani.
Kuna nini?
Tukianza moja kwa moja kwenye gazeti la Champion, habari kuu inasema Robertinho aja na mfumo mpya Simba. Robertinho aja na mfumo mpya
Ambao upi huo?
Ni kuelekea katika
4 4 4 2 4 5 1 3 5 2. Mfumo upi?
Robertinho
Ama horizontal. Maana Brazil mfumo mkubwa horizontal samba.
Hizi mbwembwe tu.
Hamna, sio mbwembwe. Unajua katika huu msimu ambao unakwenda kuanza, Robertinho yeye tunavyomsikia akisema kwamba wamejiandaa vyema na anataka kuhakikisha timu yake ndani ya dakika 90 basi inashambulia wapinzani wao. Yaani magoli yanakuwa yanaingia katika nyavu za wapinzani wao. Kwa ni mfumo ambao atakuja nao msimu unapoanza.
Ndio.
Na mnyama kajiandaa kweli kweli, yani sio Robertinho kama anatisha.
Kajiandaa kweli kweli.
Mnyama kajiandaa kweli kweli na kasajili kweli kweli.
Na hapo
Kitakachokwenda kutokea kinabaki kwa labda mpira ndio utaenda kuamua. Kwa sababu hatuwezi kaba kupiga ramli. Lakini Simba wamesajili kweli hiyo mosi na wamejiandaa kweli kweli.
Tumeona.
Mimi sijui kusema Robertinho, huyu uona kusema bali Robertinho David anasema anatisha, sio kutishia. Kuna watu wanaweza kuchukua 10 pale.
Kweupe
Itakuwa mara ya kwanza hii ligi
Yaani unazungumzia katika Simba Day ya?
Kwenye Simba Day inawezekana mtu akachukua 10, lakini ligi yetu hii mara mwisho mtu kufunga 10 kwenye ligi yetu.
Kwani mbona tosha kupigwa nusu ya 10? Kwa timu ilichukua 5 pale, wengine washachukua 7, wengine 8.
5 inawezekana. 5 zinawezekana, lakini 10 mimi sikumbuki mara mwisho kwenye ligi.
Nusu ya 10 ngapi?
Alafu
Kuna timu ishakuchukua 5 pale.
Nisikize. Kwa nini hayo magoli mengi huwa yanatokeaga msimu unapokaribia kuisha?
Yaani imebaki mechi mbili, alafu mtu anapigwa 5, 7, 8.
Yaani mechi mbili, mechi tatu, mtu anapigwa 5, mtu anapigwa 7.
Mtu akachukua 5 pale, kwani ilikuwa msimu unaenda ukingoni?
Nani Simba kampiga nani kipindi kile wakina Saido. Saido pale. Ilikuwa bado
Sio kina Saido, kuna watu wa Simba na akili zao washachukua 5 pale.
Hivi Ngoja.
Nani?
Polisi Tanzania.
Nani?
Polisi Tanzania.
Msikilizeni mwenyekiti jamani, bora tuendelee.
Tuendelee. Hii kubwa. Hii kubwa.
Ipi?
Maxi amchomoa Aziz Ki Yanga, atumia dakika 270 afanya balaa zito.
Kamchomoa.
Tunasema hii kubwa ndogo iko wapi?
Anogewa naye paka mkazi anayo.
Yaani kwamba Aziz Ki amechomolewa na Kachomolewa kapeleka wapi?
Amechomolewa na Maxi. Sasa kubwa linakujaje? Anakwambiaje? Gamondi. Sasa hivi Maxi sio winga tena. Anacheza kama Aziz Ki na atavaa namba 10.
Namba 10. Aya.
Yaani hii inatokana baada ya ile siku ya Mwananchi.
Unajua jamaa yule.
Siku ya Mwananchi unajua Max alikuwa anacheza kama Sadio 10 pale.
Unajua mipira kwa maji. Ukaanguka pale. Unajua mimi mwenyewe sikuelewa ujue. Hii alikuwa kwa nini yule?
Mwenyekiti, kikao chake
Hapo ngoja. Hapo ngoja.
Subiri kwanza. Mwenyekiti mpe nafasi azungumze David.
Ngoja. Mbona huyu mkenge habari ya Robertinho hapa imechambuliwa kwa uzito.
Mkenge, Ndio.
Habari ya Aziz Ki na Maxi inataka kufifishwa.
Tunazungumza tunasoma kwenye magazeti.
Lakini Mkenge subiri. Tumeambiwa Subiri.
Kwani hapo sasa anatajwa Maxi?
Tumeambiwa Maxi sio winga.
Ndio.
Atachukua jezi ya nani?
Ya Aziz Ki.
Ya Aziz Ki. Aziz Ki anavaa jezi namba ngapi?
Namba 10.
Namba 10.
Sasa yeye ataenda wapi?
Aziz Ki tunaweza tukampa tu hata na namba 24.
Mwenyekiti, gazeti lingine linasemaje mwenyekiti?
Hapana, bado
Ngoja kwanza.
Muda mwenyekiti, muda.
Mimi sijapata mwafaka wa Aziz Ki.
Lazima tujue amchomoaje.
Sasa ili mtu apate mwafaka, tunatakiwa mtu akanunue gazeti.
Aziz Ki.
Habari ya Robertinho watu hawataki kwenda kununua gazeti. Ila habari ya Maxi watu wanatafuta gazeti. Bigi bwana.
Mkenge nikwambie kitu kimoja.
Mnatishwa. Robertinho amtishi mtu.
Mkenge nikwambie kitu kimoja.
Simba wamesajili vizuri na wamejipanga kweli kweli.
Mkenge nikwambie kitu kimoja. Mkenge naomba unisikize kwa makini. Mwenyekiti, maneno machache tu. Ukiona Aziz Ki anaanzia benchi, usifanyaje?
Huo ni mtego.
Endelea.
Simba tutatangaza ubingwa kabla ya mechi 5.
Subutu.
Sawa.
Subutu.
Sawa. Simba kweli.
Kwamba Kwamba rudia.
Nisikize, nisikize. Pole pole, pole pole. Isome tena.
Simba tutatangaza ubingwa kabla ya mechi 5.
Na inawezekana.
Msimu gani?
Kasema nani?
Na
Subiri kwanza.
Kasema nani?
inawezekana.
Huo ni try again.
Kasema nani?
Try again.
Try again.
Try huyo.
Try again.
Mwaka jana alisemaje?
Sasa subiri, ndo subiri. Pole pole. Msimu gani ambao Simba hajawahi kutangaza hata tangaza ubingwa mapema?
Msimu wa jana alisema?
Subiri, msimu gani? Mimi nataka Mkenge aniambie. Kwamba kuna msimu Simba kaingia anasema sijatangaza ubingwa.
Hivi kuna msimu no, ni kama msimu uliopita.
Ndio.
Kwenye hizi kama kipindi kama hiki za kampeni kuelekea Simba Day, aliyekuwa CEO dada yetu Babla alisema tusikiki, hatuzuiliki na tukamatiki.
Hatuizili.
Alisema
Subiri, subiri.
Asubiri, lakini kwa
alisema Mbagala kaulini.
Subiri, subiri, subiri.
Mbagala, lakini kwa Simba ipi ndio ile kina Okra?
Ngoja nikukumbushe.
Wewe upuju.
Nikukumbushe.
Upuju.
Try again.
Simba hii, subiri, Simba hii ina Che Malone Fondo.
Subiri.
Nisikilize.
Dembe, naomba mrekodi. Dembe, naomba mrekodi. Naomba mrekodi.
Oka, inachema loni.
Kwamba
Simba hii ina Che Malone Fondo,
Inachema leni.
ndio.
center defender.
Ndio.
Ina Inonga Baka.
Au bin Klamu.
Ndio.
Si umeelewa?
Ndio.
Ina Shomari Salum Kapombe.
Kapombe.
Ndio.
Sawa, wewe taja tu.
Ina Mohamed Hussein Zimbwe.
Ndio.
Ina Fabrice
Ndio.
Ngoma.
Luamba Ngoma.
Sawa.
Ina Putin Aubin Kramo.
Ndio. Ndio.
Wewe.
Clatous Chota Chama.
Willy Onana.
Ndio.
Hello.
Kwa Simba hii, subiri.
Hadi ngoja.
Simba hii, subiri.
Mimi namuelewa Robertinho akasema Kongo anataka kula 10.
Wache amalize.
Nisikilize, maliza. Simba hii nini? Simba hii nini? Angalia kamera pale.
Simba hii. Simba hii.
Ndio.
Na mkoti mzee wangu Salim Abdalla Try
Salim try again. Muhene.
Try again.
Mhene.
Muhene.
Tutachukua ubingwa mapema.
Hapo sawa. Sua, tarehe ngapi leo?
Ngoja leo tarehe 2.
Tarehe ngapi? Tarehe 2 Agosti 2023.
Tarehe 2.
Sisi tumemaliza.
Siku ya Jumatano.
Siku ya Jumatano. Mwenyekiti endelea.
Mwenyekiti naendelea.
Sawa.
Gamondi amsuka upya mrithi wa Fiston Kalala Mayele.
Konkoni huyo.
Huyo
Huyo
Huyo sio Konkon
Konkoni. Na niwaambie kitu
konkoni huyo.
bwana.
kimoja.
Unajua
Huyu nani?
Ngoja niwaambie kitu kimoja.
Gamondi kaandika nini huyu?
Ngoja niwaambie kitu kimoja.
Ehe.
Nawakumbusha kitu. Mimi sio kama mtabiri.
Mbona mkunga huko anacheka sana?
Mimi sio kama mtabiri. Fiston Mayele wakati anakuja Tanzania alikuwa azungumzwi. Mchezaji ambaye alikuwa anaimba pale Yanga ni Makambo baada ya kurejea
Makambo.
Makambo.
Yanga. Hakuna ambaye alikuwa anamzungumza Mayele. Alipopiga bao lile pasi kutoka kwa Faridi Musa, ngao ya jamii, ndio watu wakaanza kutoa jicho.
Macho.
Macho.
Kwa huyu nani?
Nani huyu?
Aliyebendi akaweka kwenye kamba, aliyebendi akaweka kwenye kamba.
Mwenyekiti muda, zingatia muda.
Naamini Konkoni leo
Ngoja.
Zingatia muda mwenyekiti.
hii hakuna anayemzungumza Konkoni.
Sasa kwenye gazeti la Champion Gamondi amezungumza, anasema mrithi wa Fiston Mayele ambaye amekabidhiwa mikoba ni
Tuko hapa. Alafu Beza, ngoja
Subiri, msikize mwenyekiti.
nani?
mwenyekiti, ngoja.
Msikize mwenyekiti.
Mbona ngoja.
Tumekuelewa mwenyekiti.
Msikize mwenyekiti.
Samani nisikizwe. Kwa nini ikisomwa habari ya Simba inachambuliwa? Ikisomwa habari zingine zinakatishwa?
Mimi sio mwenyekiti.
Mbona tunachambua habari zote hapa?
Mwenyekiti.
Mimi sio mwenyekiti.
Tumechambua hadi habari kutoka Benjamin Mkapa, kutoka
Sawa.
Na kikosi
Dodoma huko.
Mwenyekiti endelea.
kimepangwa.
Subiri kwanza.
Na kikosi bunge liheshimiwe.
Mwenyekiti niheshimiwe.
Bunge liheshimiwe.
Sawa.
Mwenyekiti niheshimiwe.
Haya.
Bunge liheshimiwe.
Sawa.
Kikosi kimepangwa.
Mwenyekiti endelea.
Namba 1 mpaka 11.
Ndio.
Kumchambua Konkoni mnakatisha tukanunua gazeti.
Hamna, hatujakatisha.
Haya, mwenyekiti endelea. Haya, mwenyekiti endelea.
Sasa ambaye amekabidhiwa mikoba yote ya Fiston Mayele ni Musonda.
Kennedy Musonda huyo.
Na nafasi hiyo ya kuondoka kwa Fiston Mayele imempa, yani kocha imemfanya awe chaguo lake la kwanza ni Musonda.
Sawa, sawa, sawa.
Gazeti lingine, gazeti lingine, gazeti lingine.
Ehe. Kwa hiyo sasa anamchukua.
Gazeti lingine.
Umeniruhusu?
Gazeti lingine.
Endelee.
Sawa. Hilo ni gazeti la Champion Mwanamichezo, tunaweka kando sasa tukamate gazeti la Mwana Sport. Kata kiu ya
Kata kiu ya michezo.
Anasemaje?
michezo na burudani.
Anasemaje? Au anasemaje?
Anasemaje? Simba ya tua da yajificha mafichoni.
Wamekuja usiku wao.
Mkunga.
Wamekuja usiku wa manane. Wanaogopa nini upuju?
Kwa nini?
Lakini mbali kule bwana.
Subiri, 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 subiri kwanza, subiri kwanza.
Wamekuja usiku wa manane, wanaogopa nini upuju?
Kule mbali bwana.
Hebu subiri.
Nisikize.
Ngoja kwanza upuju.
Hebu subiri.
Subiri basi kwanza.
Simba amekuja usiku wa manane. David. Simba aenda kwenye tamasha lao la Simba Day Jumapili.
Sawa. Sawa.
Ndio.
Nani ajui?
Subiri, sawa.
Kuna vitu viwili.
Ndio.
Nani ajui?
Sikiliza, kuna vitu viwili. Kuna vitu viwili.
Ndio. Ndio.
Kwanza kibiashara, Simba wamefanikiwa kuja usiku wa manane. Hawataki watu wawaone wachezaji, hata wapige nao, no, hata wapige nao picha.
Watu hawajue.
Umeelewa? Kwa sababu ilikuwa mchana pale.
Kuna kashuka Fabrice Ngoma.
Hadi tunaona madereva taxi. Ngoma ngoma ngoma.
Hawataki disturbance.
Kwani hiyo ngoja wameshuka uwanja gani?
Hiyo, nisikilize.
Terminal 2, Terminal 3.
David. Yaani David umeenda Algeria, umeenda Malawi, hujui safari za nje unashukia wapi?
Waambie. Terminal 3 si ndio? Madereva taxi wanatoka wapi?
Bwana.
Wale wanajazanaga kule Terminal 2.
David.
Upuju, hebu msaidie David.
Nisikize, nisikize.
Madereva taxi wako pale.
Nisikize, nisikize.
Kwangu
Shuka mdogo mdogo aingia kwenye basi.
mimi Simba wamefanikiwa kurudi saa 8 usiku kibiashara.
Kibiashara.
Alafu wenyewe wanakuambia tuko pale.
Kwa sababu wachezaji hawapati nafasi ya kukutana na watu. Kwa hiyo inamjengea mshabiki hamu ya kwenda kumuona mchezaji wake.
Kosi.
Hiyo mosi.
Hivi hata waandishi?
Lakini pili, waandishi walikuwepo.
Hata waandishi? Hapana.
Mavalo hujamuona?
Ah, wewe sasa ni Mavala, unamzungumzia mtu mmoja?
Yaani unampekua, unampekua, unampekua mwandishi.
Subiri, hiyo mosi, lakini pili. Mchezaji akishamuona shabiki anakuwa yani no shabiki kimwona mchezaji, yani ile hamu inaondoka.
Anajenga hofu, anaogopa.
Lakini jambo la mwisho, sisi wote tunasafiri David.
Sio kweli.
Kuna mambo connection za ndege. She, Uturuki sio kama kwenu Bukoba, unatoka hapa unashuka pale Ziwa Victoria unaenda na vitu vyako vingine.
Yaani namna ambavyo unavyoizungumza ni kama hapa tumemshusha Messi. Kwa hiyo tumfiche, yani Messi afichwe aje usiku wa manane.
Sawa, bwana mwenyekiti, naomba
Mwenyekiti, tuendelee.
Tuko pale.
niendelee. Bunge liheshimiwe.
Mimi naomba niulize ni mwenyekiti au mwenye kijiti? Maana si alipokea kijiti.
Au mwenye kijiti.
Sasa hivi mwenyekiti yeye.
Ndio tuombe
Mwenyekiti mimi.
Mwenye kijiti.
Mwenye usukani.
mwenyekiti, haina shida.
Habari nyingine?
Ah, mwache mwenyekiti.
Habari nyingine bwana, naona hapa nasema Onyango Ulimwengu Live Singida.
Leo
Leo hiyo.
Watakuwa pale na jambo lao Singida.
Leo ana sherehe na bahati nzuri waandishi wa habari wenzetu wako kule, Amani Ndimbo
ya yuko Pablo
Amani pamoja na Pablo Almas
na Pablo Almasi Mkongo.
Almas Koba.
Wanakwenda kumuita Mkongo.
Mkongo huyo.
Pablo Almas Koba, mkongo wapi bwana yule
Koba Mkongo.
French guy.
msamluguru tu.
Sawa, endelea.
Au unaweza kumuita Dakota de la Vida, Ibra Kadabra.
Sasa au nungu nungu.
Endelea mwanangu.
Sawa, lakini mwanaspoti hapa kama ambavyo unaona ni vikosi vya vilabu hivi vya Azam, Simba pamoja na Yanga.
Kuna kivikosi hapo hujavitaja. Hebu tusomee kikosi kimoja baada kingine.
Tuanze na kipi?
Anza kiona chekundu wa Msimbazi hapo.
Wekundu wa Msimbazi. Sawa, hapa na
Subiri.
Anza na kikosi hicho.
Nenda cha Azam na cha Yanga.
Yanga.
Cha Simba sio kitaji hapa.
Ashakitaje?
Wewe umekitaja cha kwako.
Sawa, sawa.
Tuanze na Azam basi.
Kichwa andikwa pale.
Hapa goalkeeper ni Idrisu. Idrisu.
Ndio.
Kuna Mwaikenda, Ndoe, Amoa, Sidibe.
Betha, subiri. Hawa wachezaji watu wote wanaojua. Hawa wachezaji wote watu wanajua. Jamani, mimi naomba na nifunge. Naomba sasa kijiti umekichukua, naomba kijiti nipewe mimi.
Nimekukabidhi.
Tunashukuru leo tulikuwa tuna magazeti hayo matano. Lakini kiupekee tuwape sifa zao GSM na Clear Optics.
Optic.
Lakini kipekee kabisa tuwapige makofi matatu leo Nipashe bwana.
Kwa nini?
Nipashe bwana leo muonyeshe wakapu.
Mbona kama umepiga sita?
Nipashe muonyeshe kama wao ni wakunga.
Kwa sababu gani?
Ndio.
Si gwiji la habari Tanzania
Hakuna ambaye
Nipashe gwiji la habari au mwanga wa
au kata kiu?
kata kiu bwana
jamii.
Mwanga wa jamii.
mwenyekiti.
Umechanganyikiwa.
Yaani Nipashe muonyeshe kweli kabisa kama wao ni mwanga wa jamii.
Pole sana. Habari kweli zimekugusa.
Mpenzi mtazamaji, kwa leo tumefikia hapa.
Pole.